Serikali ambayo tunaziingiza ni za wahuni, yani zimejengeka katika misingi ya kihuni na makundi ya yale ambayo tunasema.
Na makundi
Kwa mfano, jana umeona tulikuwa tunadhania kundi la Mungiki limezikwa katika kaburi la sahau, lakini Mungiki imeanza kuinuka kwa sababu fujo ya vijana wanapodai haki zao wanataka kunyamazishwa na Mungiki, wanatumwa goons ili wapigane na vijana kumaliza ile ari yao ya kuleta good leadership. So inakuwa ni goons wanaambiwa bana, sasa hatuwezi washika nyinyi, fanyeni, ni nchi ya uhuru, mnaweza fanya kila kitu chochote ambacho mnafanya, isipokuwa tu muwe mnatudefend sisi ambao tuko kwa mamlaka.
Na tukiwa hapo kwa makundi, in Limuru in 1966, ni Kenyatta alienda huko, ni Kenyatta ama ni Moi? Sikumbuki. In 1966 kuna mkutano ilienda na kiongozi wa nini wa taifa, na alikuwa ni Kenyatta. Kule mkutano haikuenda vizuri, watu wakarusha viti na haikutokea vizuri. Pia tumeona mikutano mingi hata ya Kibaki ama mikutano mingi ya Moi, kulikuwa na hiyo uhuni. Mikutano ikifanyika ya kisiasa, ingine ni ya maombi, kuna wahuni pale. Je, we kuona kwamba bibi aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, maombi yake imetoka vibaya, na haswa sehemu ya Limuru toka kitambo, hata wakati wa Moi na Kenyatta imekuwa affected. Je, how do you feel as a Kenyan mwenyewe amepromisiwa kwamba we are living in a democratic nini, ni county yenye iko na katiba ya Kiafrika, katiba yenye imetolewa hata miaka 15 haijapita. Unajisikia vipi kama Mkenya ukiona bado uhuni inaendelea na we are saying we are democratic world?
Masuala haya ni ya uhuni, kwa sababu Kenya tunalindwa na sheria, tuna katiba, tuna institutions ambazo zinaleta usalama katika taifa hili, na hizo institution tumezipatia mamlaka ya kufanya kulinda Wakenya. Maana katiba yetu inasema kwamba kila Mkenya atalindwa na mali yake, na kila Mkenya pia katiba yetu inatuzungumzia kwamba kuwe na freedom of expression. Hali yangu ambayo naiona kwamba katika freedom of expression naweza kujielezea, na kujielezea ni lazima niulize, nipewa nafasi na ulinzi wa kujielezea yale mambo ambayo yako, na kama sivyo hivyo basi tulibadilisha katiba ya nini na tuliziweka zile za nini, na viongozi hao hawa ndio walituambia kuwe na freedom of expression katika katiba, kuwe na the right to information katika katiba, kuwe na ulinzi katika katiba, kuwe na haya mambo yote, na tukaleta na kuwe na human rights katika katiba. Lakini wao ndio wametengeneza mahuni na magoons kupigana zile haki zisifanyike. So mimi naona kama vile umesema wakati wa Kenyatta na nini na nini, unajua mwanadamu ni mwanadamu, na mwanadamu hufika mahali akakuona unamdanganya. Unajua kila mtu ana hisia, anajua jambo la kweli, anajua jambo la kusema la litafanyika na lile ambalo anadanganywa anaelewa. So mwananchi akifikia mahali unamdanganya na anaona, hushikwa na hamaki na kutoka na kusema kwamba haiwezekani, na ndio wana disrupt ile mikutano na nini. Na pia kuna njama nyingine, watu huitwa wakaambiwa, bana, kavunjeni mkutano wa mahali fulani. Kwa mfano, serikali ilikuwa inajua Mungiki watakwenda pale, sio kwamba walikuwa wajui, lakini walikuwa wametengeneza kwamba ni Mkikuyu mwenzao ndio wanaenda kupigana na yeye. Ndio maana wakamleta Njenga ili watu waone Njenga, lakini ni kwamba ilikuwa imetengenezwa kitambo kwamba huu mkutano utakuwaje. Uno mkutano NSIS huwa wanajua mapema kwamba itakuwaje, kuna nini, kuna hatari gani itakayotokea mbele, wanajua na wanaweka ulinzi wa kutosha kulingana na hilo, lakini kwa sababu ya kwamba ni siasa, ndio mambo yale ambayo huwa yanatokea kama yale, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanafanya siasa.
Okay. Sasa kwa ushauri wacha tusikie kwa mtu mwingine. Kama nikuuliza swali.